Habari ya ulinzi. Ulinzi eneo la Kijenge ni finyu mno. Watu wanaibiwa, watu wanakabwa, watu wanadhuriwa. Tulishaongelea hapa, ukasema utaenda kuangalia utaratibu pamoja na wenye viti hawa, mtashirikiana kuweka ulinzi, utatupa hata askari mmoja mmoja tutakapoweka vikundi vikundi vya ulinzi vya sungusungu. Lakini mpaka leo emte. Tunaomba mkuu wa wilaya, wewe ni sauti ya Mama Samia, ni sauti ya yaani tunapokuona hapo tunamwona Mama Samia amekaa. Tunaomba haya uyafanyie kazi haraka. Mioyo yetu imening'inia, wazazi wote hawa unaowaona maeneo haya, mioyo imening'inia kwa ajili ya watoto wao, baba zao, mama zao, kwa ajili ya mambo yanayotokea katika maeneo haya.
Nina taarifa za mji mzima. Sasa hivi hali ya ulinzi imeimarika tofauti na mwanzo ilivyokuwa. Na mimi niwaambie, sawa, tutaendelea kwa sababu watu wanaotoka Kijenge ni watu ambao wanafanya uhalifu Kijenge ni watu ambao wanatoka Arumeru, wanatoka kule. Ndio maana tumekubaliana na leo tulikuwa tuna kikao kwamba sasa msako tutaupeleka mpaka Arumeru kule, tuwafuate waliko, tushughulike nao. Lakini kuna wengine tumewaondoa huku, wamerudi kwa Morombo kule. Kule na wenyewe wengine wanatoka Moshi, wengine wanatoka wapi, wanajibana kule. Na kule na penyewe tumesema tunaongeza nguvu. Yote haya ni kuhakikisha kwamba mji wetu unatulia, lakini kwa kiasi kikubwa mimi naweza nikahakikisha kwamba matukio haya yamepungua sana. Lakini ndugu zangu, tunaendelea. Hii barabara ikikamilika hii, tunaiwekea taa, tunaiwekea na kamera. Tukishaiwekea taa na kamera, maana yake uhalifu unapungua. Mtu yeyote atakayefanya uhalifu, tutaangalia kwenye kamera tunamuona. Kwa hiyo tunakuwa tunashughulika nao. Na wengine tumewakamata sana ambao wanafanya matukio kizani kwamba wamejificha, kumbe teknolojia inawaona. Kwa hiyo tutashughulika nao. Mimi niwahakikishie na niwaombe, tuko hapa kwa ajili yenu kuhakikisha kwamba mnafanya shughuli zenu, mnaendesha maisha yenu katika hali ya usalama. Mtakubaliana na mimi kwamba kweli katika kipindi hiki hali imekuwa shwari. Ni matukio machache tu kama mnayosema ambayo tutaendelea kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba na yenyewe tunayamaliza ili wananchi wetu wafanye kazi masaa 24. Huwezi ukawa na jiji kubwa kama hili, watu wanatoka duniani kote kuja kula maisha, alafu jiji linafungwa sio saa 2, saa 4, saa ngapi? Hapana, tutahakikisha mji wetu unafanya kazi masaa 24. Tutahakikisha kwamba mji wetu unakuwa na usalama muda wote.